Okay. Kwa wale ambao walikuwa wanahitaji namna ya kununua coin, TikTok coin kwa kutumia VPN. Sorry. Kuna nchi za wenzetu ambazo hizi coin wananunua kwa hela ndogo sana. So you can use VPN kwa kurecharge, kwa unaweza ku exchange, kwa ku exchange kwa kutoka kwenye zile hela ambazo zile dola ambazo unakuwa nazo kwenye TikTok yako, kwenye balance, kwenye gift revenue, una zi exchange, zinaenda kwenye, zinakuja kama coin. So namna ya kufanya, fanya kitu kimoja, nenda Play Store, download application inaitwa either you can use Sky VPN au unaweza kutumia VPN hii hapa, hii Secure VPN, hii Secure VPN ambayo hii hapa, ambayo mimi tayari nisha download, ina MB 4, MB 4 ni ndogo sana. Kwa hiyo ukisha download, rudi nyuma, nenda tafuta VPN yako. Mi hapa Secure VPN. Kisha download, ukisha fanya installation una open. Kisha open unakuja kwenye hichi kidunia hapa. Kisha kuja kwenye kidunia una select Singapore ambao ndio hii hapa Singapore. So ukisha select Singapore ina connect directly, inaifunga. Ukisha connect direct hapa, unachokifanya unaenda kwenye Google, sawa. Ukishaenda Google, sio Sky, sio Secure VPN peke yake. Ukitumia VPN yoyote ile ambayo ina nani, ambayo ina server ya server ya nani, server ya Singapore. Yaani ukipata server ya Singapore kwenye VPN yoyote ile, hata Brazil. Kwa Tanzania sijajua kama kuna watu wanatumia Brazil, lakini ukipata nani server ya VPN yoyote ile ya server ya nani ya Singapore, unachokifanya unaenda kwenye Google unaandika TikTok mkwaju coin. So una click enter, una search. Kisha kuja hapa unakuja kwenye hii link ya kwanza, TikTok coin buy and recharge coin to send gift. Unabonyeza hiyo ya kwanza. Ukishabonyeza hiyo inakuja kwenye, inakuleta kwenye chelewa kufungua na refresh. Okay, nifungua. Inafungua. So hiyo kitu ambacho cha kwanza kabisa, kitu ambacho tutakifanya, mimi tayari nisha login, sawa. Hapa kwenye logout tutakutana kuna login. So uta login kama unatumia Gmail, kama unatumia namba ya simu, kama unatumia Facebook ku connect na TikTok. Kwa mfano kama hapa juu wanakuonyesha dola 1.7, dola 1.07 ni Singapore dollar ni 70, ambao saa haina tofauti sana na ile ambayo utakuja kununua. Lakini kwenye ku exchange hapa kama umeshaona, sawa, live gift balance hiyo, hizo hapo ambazo kwenye account hii ziko hizo hapo, exchange coin. So unakuja hapo unabonyeza hapo kwenye exchange coin, sawa. Kwa hiyo ukija hapo kwenye exchange coin, sawa, utakutana na kwamba dola 1 ni coin 70. Kwa hiyo kuna coin 30 zimeongezeka hapo, ni coin 70. Dola 5 ni coin 5,000, sawa. Kwa hiyo unaweza pia uka customize, ukaja hapo kwenye customize ukaandika labda mimi nataka coin 3,500, 350, ambao utakuta ni dola 3, sawa, dola 3. Maana hapo unatumia kile kiasi ambacho unacho kwenye nani, kwenye live revenue yako, sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho tutakifanya hapo, utakuja kwenye ku exchange. Kwa hiyo hapo nahisi tumeshaelewana, so kila mtu anaweza akafanya. Try to do yourself. Sawa, fanya hivyo utanirudishia majibu. Asante. Kama ukipata changamoto, subscribe up then nitumie comment. Comment hapo, mimi nitakuja nitakujibu. Thank you so much and don't forget to subscribe and notification link turn on.